Kutufanya zero venye umefanya haikuwa fair. Haikuwa fair kuleta polisi hapa hivi. Sisi wote ukiangalia, kila mtu amekuja na design yake, tukuja tu worship nini. Ukiangalia hadi sijafunga kamba viatu, kumaanisha hadi sikuwa ready kukimbia, si ni kweli? That is number one. So nyinyi kuleta mapolisi hapa hivi, sisi tulikuwa tunataka tukuje tuimbe, service ishe, after imeisha tuite pastor kando ka mkutano, tukae chini like watu wazima tuongee, like by the way, serious, like sure.
Mko sure?
Na kama tungekuwa hivyo hapo, uliona watu wenye walikuwa hapa hivi asubuhi, si ndio? Wengine wameenda home. Kama tuko tunataka hivyo, watu wangeenda home.
Sasa ulikuwa umetoka mtaa gani?
Sawa? Ha?
Ulikuwa
Achana mtaa, achana mtaa. So that's number one. Sisi hatukuwa tunakuja furugu. Sisi tulikuwa tunataka tukuje, tuongee, tureason kama watu wazima. That's number one. Kitu ya pili, hata mimi naendanga church. Na sina shida na church kupewa 20 million. Mimi kenye najua sadaka, mimi nafaa ni either nitoe kwa simu, niweke kwa bahasha ama niende niweke kwa chondo, hadi mwenye ako nyuma yangu hajuangi nini nimetoa. Si ni ukweli? So Ruto, wakati unaenda na 20 million, unasema una shout hapo hivyo kanisa, sijui nimepeana 20 million, nitakuja kupeana sijui 100 million. Number one, hiyo ni harambee. Number two, leo ni kutufanya zero mtafanya. Si ni ukweli?
Ati nikutufanya aje?
Like what? Ni kutufanya zero mtadu. By the way, wacha nituongee ukweli. Si hatuna shida na kupeana pesa. Angepeana ni pesa na ni sawa na alifanya vizuri by the way.
Lakini asifanye.
At least alituokolea ile pesa tungetoa, alituokolea. Lakini sasa mimi story niko nayo ni moja. Before akuja huku Sunday alikuwa Turkana on Friday. Tukiangalia kwa media wenye hatujaenda Turkana, watoto huko hawana shule. Wanakalia hawana maji, wanakalia mawe, hawana like hawana, wacha niseme hawana mbele ama hawana nyuma. Mbona angewapea hadi kama ni 2 million wajengewe at least to class to class, hadi kama ni tu mabati. That is number one. Number two, church, mnafaa mujiulize. Nyinyi sasa mko wazee, ni kukufa mnakufa. Sorry kusema hivyo. Ni kukufa mnakufa. Sisi ndio mnaacha. As in, na maanisha nikisema mnakufa, mna retire. Mna retire. Sisi ndio mnatukuja kutuachia hiyo kanisa. Sasa mkionyeshwa kanisa ni politics, fikirieni sana mjue kama kesho mkituambia kama sisi as young persons to take over the church, tutakubali. Na kama kesho hutaki kuona kanisa ikuwa politics, acha kufanya kanisa ikuwe politics leo. Tumeelewana? Haya, hiyo pesa alipenda hiyo 20 million ni sawa. Sasa hii ukinini, I think kila mtu hapa hivi, everybody ako kwa WhatsApp group, sijui nani ni mgonjwa, sijui nani anataka pesa, sijui ya nini. Hakunya dawa, dawa zenyewe hakuna. Ikemcost nini? At least hadi apeane tu dawa, tusikie at least kuna tudawa pahali. Haigemcost kitu. Umenielewa? Baada ya kupeana like hawa hapa hivi nimesikia sijui wako watu 5,000, watu sijui watu 500,000, 40,000 wenye wanakujanga hii church.
Ako 40,000.
Sasa hebu niambie wamebenefit na kanisa. Ni sawa. Wangeombea kwa mtu wangesikizwa, hiyo maombi yao ingesikizwa. Wacha tuongee ukweli, ingesikizwa. Ingesikizwa, si ni ukweli? Si Mungu angewasikia maombi. Lakini sasa mbona upeane 20 million wakati watu wengine wanakufa hakuna dawa? Hakuna funding model haifanyi. Hebu uliza hawa wase wako hapa hivi. Hebu uliza ni wase wangapi huko tumeuza mang'ombe, tumeuza mashamba, at least tusome. Haifanyi, like hatuna do.
Hakuna job, hakuna job.
Tunasoma hakuna job. Unaona? Hapa hivi sijui alileta UCS, sijui interior, sijui whatever, huyu wa nini akuja sijui apewe kazi hapa hivi. Walipewa, anatuambia sijui huyo Mutua anasema ati sijui anatafutia kazi sijui abroad. Hatupei ID. Si ni ukweli? Tukipewa ID tunashinda hapa hivi Avia Center tukizunguka sijui tunataka passport. Tunazungusha sijui for 50 years hapo, sijui miaka ngapi hapo hivyo tunataka kupewa passport. That is number one. Tumeona mademu wengi sana wako Qatar, wako Saudi wanalia every now and then. Na huko ndio wanataka kutupeleka. Wanakufa huko sijui wanafanya nini. Huko ndio wanataka kutupeleka. Surely hiyo ni nini? Setri, sisi hatuna shida na hizo vitu zote anafanya. Lakini hadi ukifanya, fikiria about kesho. Fikiria kesho yako. Nyinyi wote mnakufa ama mna retire, sisi ndio mnaacha.
Na hiyo unaona hata kama unaona hiyo kama ni poa kupeleka ati kuna mna creatiwa job outside na hapa Kenya tunaweza tengeneza industries tu
Number one, si poa. Si poa kute, like why can't we trust our own? Huku tumeongezwa like Siba Cement, ni Siba, yeah, I think Siba Cement. Wametoka sijui juu ya tax, wamerelocate. Si ni kweli? Hii kampuni ilikuwa na hapa hivi Ruiru, Angela, sijui ilikuwa inaitwa Angela, sijui Agra, sijui whatever.
Angels.
Angels ilikuwa imeandika sijui more than 300 3K, 300K wasichana. Wote walienda home.
Walifunga juu ya tax. Unaona? Sasa si apunguze tax, at least atupee conducive environment ya kati. Mimi naweza kuja niuze machungwa zangu pale hivyo, nipate, so hiyo so itanisaidia, unaona? Sasa saa hii pale economy imetufikisha, ni sawa nitaenda niuze machungwa zangu pale hivyo. Number one, Kanjo wananiongojea. Kanjo ndio hao wananiongojea. Bank ndio inaniongojea, sijui KRA, sijui wanataka kuangalia nini. Ndio hiyo. Bado kwa hiyo so si ndio hiyo, sijui nafaa kusomesha sijui nani. Bana, hiyo ni nini? Number 2. Sahi si hatuyuko kwa zile enzi za sijui watu walikuwa wanajiweza, ati sijui tuko na mashamba kubwa, unaweza kata shamba sijui uzie nani ndio upate do. Sahi kaa kwetu mimi sina mzae. Mimi niko na mokoro peke yake. Tuko watoto watano. Mimi ndiye first born. Nafaa kwenda kusomea, acha tuseme electrical engineering, si ndio? Ina cost 30,000, si ndio? Like the lowest. Unafanya hesabu ya the lowest, si ndio? Na tuko watano. Madhe per month anapata 20K per month. Anapata 20K. Tuko watu watano. Mimi nataka 30K. Huyo mwingine tunataka, okay, wacha tuanzie, tuko na basic needs, tunafaa kukula, tunafaa kulipa nyumba, tunafaa sijui bla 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 za nyumba, si ndio? Tunafaa kuvaa sisi wote. Nafaa kusoma na hao masiblings wengine. Unaona? Sasa itabidi mimi nime step out, at least huyo mwingine asukume kidogo, afike form 4, form 4 atoke, asukume huyo mwingine, unaona? So kenye tunasema Ruto, si hadi hatuna shida na wewe. At least hadi ukitupea conducive environment tunaweza fanya vitu zetu, si hatuwezi kuwa na shida na wewe. Unaona? Tuache kampeni, ni mapema sana. Sasa ni mapema sana kufanya kampeni. Bado 2027 iko mbali. So at least tufanyie kitu. Sikia kilio hawa wana youth. Hawa ni youth wote wayuko hapa hivi juu ati sijui nini ya sijui ingeenda sijui hivi ingeenda zimekuwa, hapana. Namba one, wako hapa hivi kwa sababu wanataka utufanyie kitu, at least utupe environment tunaweza fanya vitu zetu.
Ah, shukran kama.
Hiyo tu.